Sawa, tuliona Harmonize ndoto yake ni kufika GRAMMY. Amepost jana anasema 31st album anaenda kuirelease, na kuna ngoma alitoa na AY. Na ngoma hiyo GRAMMY wameiposti, wamerelease, wanasema Harmonize ameshaingia GRAMMY na AY ako na ngoma mbili zimesha nominatiwa kuwa ni moja kati ya ngoma zimechaguliwa na GRAMMY. Atakaye shinda ni sawa, hata kama atashinda mwingine atashinda. So na Diamond pia imeonekana pia kwa ile ngoma yake na Ciara, ile ngoma ya Low, Diamond amepatikana, imeonekana pia Diamond yuko GRAMMY. Unahisi hii ni safari nzuri kwa wasanii wa Tanzania kupatikana GRAMMY ama bado kuna changamoto?
Hiyo ni bahati yao wao. Naweza nikasema ni bahati kwa sababu maanake pia inaonyeshana kuwa mnafanya kazi wote, si ndio hivyo? Nyinyi wote wanaona wanaonyesha kuwa mnapambana. Kwa hiyo nyimbo zenu zikichukuliwa kuwekwa pale GRAMMY, bado mtaenda kwenye mashindano, lazima mkishafika pale wapime uzito wenu, nguvu zenu. Pia mashabiki huku nje waweze kuona wasanii tunaowashabikia ni wapi wanashindana, ni wapi wamefikisha mziki, ni nani anayeonekana zaidi kwenye kazi.
Kwanza Fid Q ni rapa wa Tanzania, pia alinominatiwa kwa GRAMMY, lakini watu wanasema kwa nini Diamond amekuja kuwekwa kwa GRAMMY baada ya Ciara na ngoma yao na Ciara? Hiyo ni kama international, lakini Harmonize na AY ni wasanii wa Tanzania wamepatikana GRAMMY. Wanasema nani mkali zaidi ya mwingine?
Wasanii mara nyingi tukisema msanii mkali tunaangaliaga mafanikio yao, tunaangalia kazi zao, ila kwenye mashindano yoyote yale huwa wanazungumzia sana sana zile nyimbo ambazo ziko trending kutoka kwa msanii, ndio hizo hizo zinazomruhusu na kumpa nafasi ya kuweza kuingia kwenye mashindano. Ndio.
Kwa hivyo Diamond in case kama Harmonize atapata GRAMMY, lakini yeye ndio si yeye atapata GRAMMY kwa sababu ngoma ni ya AY. Diamond ngoma si yake, ni ya Ciara. Kati ya wawili AY akipata GRAMMY, Ciara asipate GRAMMY, so unaona sifa zitakuja kwa Harmonize.
Kawaida bahati ya msanii ni bahati ya msanii kutokana na nyimbo aliyoitoa, kwa sababu kila mwaka wanatoa vitu tofauti na wanaenda wakishindana, huyu anaenda juu, huyu anaenda chini, huyu anaenda juu, huyu anaenda kwenye kazi yani. Ila kwenye mafanikio, msanii ambaye alianza muziki zamani na msanii ambaye amekuja baadaye, lazima mafanikio yawe tofauti, ila kwenye kazi lazima mashindano awe tofauti bila kuangalia msanii mkubwa wala mdogo. Yeah, tusiangalie kuwa heshima ikienda kwa kishindo kikienda kwa Harmonize, Diamond anaweza kaonekana kwamba muziki haujui. Haitowezekana. Harmonize atakuwa ameonekana vizuri kwa sababu ya ngoma ambayo aliyoitoa 2025, mwaka 2025. Ila sasa unaweza ukapata 2026 kuna mashindano baadaye atakayotokea na bado Harmonize Diamond pia ashinde, unaelewa? Kwa hiyo ni kazi zinazofanya msanii aupate kishindo kwenye mashindano. Ndio, na sio ukubwa wa msanii, unanielewa? Kwa hiyo acha tuwa support na tuwe na subira ya kwamba kila kazi itaenda vizuri. Tukamsubirie Harmonize tukiona kuwa anaweza kashinda GRAMMY na tumsubirie Diamond pia kuwa anaweza kashinda GRAMMY, japokuwa nyimbo hizo zao zote wameshirikishwa, sio? Ndio.
Okay.